E bana, mambo vipi? Hii ni Homeland lakini pia ni Mnazi TV, uko na DJ Dodo, lakini siku ya leo nimepata bahati ya kukutana na Kayumba na nitapata more time na tutaongea mengi zaidi, lakini tutegemee mengi kutoka kwake. Kwanza kabisa, niambie Kayumba, mambo vipi?
Poa poa kama kawa.
Kawa kabisa. Vipi Arusha?
Bwana Mungu ni mwema.
Ehe, vibe unalionaje? Wamekuchunia, wamechangamka, wamekuwaje?
Arusha ni watu ambao wana upendo sana kiukweli. Mimi sikutegemea love kama niliona tangia.
Upendo kivipi?
Wanapenda mziki. So mtu akishapenda mziki lazima awe na upendo na msanii. So mimi tu tumeona love kwa wasanii wengine pia tunakuja nao. So Arusha ni watu ambao wanaonekana wana upendo sana wasanii wao. Yeah.
Okay. Vibe la Arusha vipi, linakupa hamasa ya wewe kurudi tena Arusha au ndo unakimbia?
Yaani kwanza Arusha imenipendezesha kwa vitu vingi sana.
Cha kwanza
Mbona kimbia cha kwanza?
nataka nijue cha kwanza ili nijue.
Niache mwenyewe niongee. Kwa nini unaona? Okay, haya kwanza wakarimu, lakini pia ni watu ambao wanaitikia pia wito. Yeah, yani tulianza Moshi kufanya, lakini tumekuja Arusha huku na Mama Samia, tumeona kabisa yani Arusha watu wamekuwa ni wengi sana zaidi ya Moshi. So ni watu ambao wanaitikia wito, lakini pia wanapenda mziki sana hivyo. So mimi naweza, hali ya hewa ya huku pia nimeipenda.
Ehe, cha pili na cha tatu.
Ni hivyo.
Hivyo tu. Ameongelea masuala ya dada wazuri lakini tutaongea baadaye. Hiyo iko out of topic.
Yeah, Arusha pia, Arusha of course kuna wadada wazuri sana. Yaani kiukweli nimetembea kidogo tulipofika Arusha.
Kwa hiyo tutegemee Lina kutoka Arusha au sehemu nyingine, Lina mwingine.
Kama kuna mtu ana kipaji kama Lina huko atatoka tu.
Ah, okay. Jamani, kipaji kama cha Lina. Okay, sasa twende direct kwenye mziki wako. Kwanza tuambie tutarajie nini kutoka kwako? Achana na masuala ya EP, album, single yoyote ambayo itatufanya tuseme okay, huyu ndio ule Kayumba ambaye tulimuona kuanzia kipindi cha BSS mpaka sasa hivi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nimetoa kazi zangu nyingi zimewafikia watu pia. Nashukuru pia watu wanazipokea sana kazi zangu vizuri sana na nina enjoy kuona mashabiki zangu waendelea kunisupport. Niseme tu watu wategemee vitu vizuri na vikubwa vinakuja. So wakae karibu na mitandao yangu ya kijamii, lakini pia wakae karibu na media tofauti tofauti. Ya kama media hizi hapa pia wakae na karibu nazo, so utapata update zangu nyingi tofauti tofauti.
Okay, tuambie kitu kuhusiana na BSS. Watu wengi sana baada ya wewe kutoka wakawa wanazungumza kwamba oh, hatumuoni Kayumba mtaani na vitu vingine kama hivyo. Lakini tunataka tujue vingi kuhusiana na BSS ambavyo watu hawavifahamu. Lakini kwa sababu tunaye wewe, unaweza kutuambia vitu vingi kuhusiana na BSS, utaratibu na kwa nini wasanii wengi ambao wanatoka pale BSS wanashinda, labda wanashika nafasi ya kwanza au wanapita mpaka ile top 5. Kwa nini sometimes kuna ambao utaona wametoka, wametembea kweli, lakini kuna wengine hutowasikia kabisa. Why? Huwa sababu iko wapi? Yaani nini ambacho kinajificha nyuma ya pazia ambacho hatukijui?
Unajua muziki una vitu kama muziki unategemea na vitu tofauti tofauti. Kwanza bahati, pili kufanya kazi kwa bidii, lakini pia support tatu. So mtu anaweza akatoka pale akawa hana bahati ya kuendelea. Yeah. Mtu mwingine anaweza akawa ameshinda BSS, labda ana malengo yake mengine tofauti na muziki. Mwingine anaweza akawa ameshinda BSS kwa alienda kutafuta ile milioni 50 afanye mambo yake mengine. So sio kila mtu ambaye anashinda BSS kwamba ana ndoto za kufika labda worldwide, kutoa magoma asikike na nini. Kila mwingine ndoto yake alikuwa anataka apate milioni 50 ajenge nyumba yake, aendelee na maisha yake mengine na vitu vingine. So tusihukumu sana BSS kusema labda sijui hivyo hivyo. Mimi niseme pia wasanii sisi pia wenyewe sometimes labda anakuwa mtu sio ana future ya hivyo. Labda alikuwa anataka ashinde milioni 50, kapata milioni 50 anafanya mambo yake mengine. Kama mimi mtu ambaye kama mimi Kayumba ninapenda kufanya muziki na natamani kufika mbali katika muziki wangu na unaona kabisa natia nguvu katika muziki wangu wenyewe unaona. So Labda kwa mimi upande wangu nipo hivyo, kwa mtu mwingine hayupo hivyo. So ipo hivyo, yeah.
Okay, tumemsikiliza Kayumba kwa namna ambavyo ametoa ufafanuzi. Kwa hiyo yale maneno sijui BSS watu wanapotea sio kweli, inategemea mtu malengo ambayo amempeleka pale. It's alright. Niambie nani ambaye pale BSS katika wale majaji walioko pale, kuna Madam Rita, wako wengi, kuna Salama, kuna boss mwenyewe, producer yule. Niambie nani ambaye leo hii ukikutana naye utampa heshima zake. Najua wote utawapa, lakini ambaye hutokaa umsahau na mpaka leo kesho na kesho kutwa unaona mchango wake kwenye safari yako.
Mimi nakutana nao sana. Sana. Mimi ni mtu ambaye sio kwamba tuliishia hapo tu. Tuko tunawasiliana. Mimi nipo yani katika game, unajua, so nao pia ni watu ambao wapo katika game. So mzunguko wetu ni mmoja, tunakutana sana. Mimi wote na respect kwa sababu wote waliona kipaji changu na wote wakanipitisha. Hakunipitisha mmoja, wote walinipitisha. So mimi nina respect hicho kitu. Yeah, tuendelee maswali mengine, tutoke katika BSS.
Okay, tunaondoka huko. Na kuhusiana na before BSS, najua ulikuwa unatamani kuimba na ndio maana ukafika mpaka hapo ulikofika. Lakini kuna yule msanii ambaye ulikuwa you wished kwamba mimi natamani nifike sehemu aloko fulani. Niambie ni msanii gani wewe na kwa nini?
Mimi nampenda sana Justin Bieber.
Why?
Msanii ambaye nakuwa namuona yani dogo anaimba, unajua ile kushaona kumbe inawezekana, kumbe mbona kama dogo kama mimi, mbona kama unajua. So ni kitu ambacho nilikuwa nakuwa naona bwana, na mimi natamani nifike pale. So Justin Bieber ni mtu ambaye napenda kazi zake, napenda muziki wake, na na feel pia siku moja, naamini ipo siku inshallah nitakuja kufanya naye kazi.
Okay, so from today Justin Bieber wa Tanzania. Sasa tuendelee na maswali yetu. Okay, nieleze kwanza kinagaubaga mahusiano yako wewe pamoja na Lina yakoje?
Lina. Okay. Lina ni mshikaji wangu sana.
Kwani umeguna hapo? Lina, yani kama una mgugo hivi unamtafutia.
Yani ni kwamba nishakutana na maswali mengi.
Lazima si picha na Harmonize.
Yes, na kwa sababu labda no, kwa sababu tumefanya kazi labda. Lakini pia Lina kafanya kazi na watu wengi. Unajua kafanya kazi na watu wengi, lakini nashangaa mimi kwa upande wangu umekuwaje. So Lina ni mwanangu sana, mshikaji wangu sana, jembe langu, yani mwamba, yani ile nginji nginji, yani ni mwanangu kinoma noma, yani mwanangu sana. So hata yeye sometimes akionaga hizo interview anachekaga sana. Ni mshikaji wangu, hatukai kufikia katika mambo ya mahusiano, ni mwanangu tu. Yeah.
Sasa nieleze kwa sababu nakufuatilia, ndio maana nikajua kwamba kuna Lina, kuna Harmonize, kuna posti ambao uliposti Harmonize akaja. Sasa nataka nijue why, kwa nini ilikuwa vile na ile posti ilikuwa ina madhara gani?
Mimi na Harmonize tuna chat sana. Mbona sana vitu vingi, so ni katika tu kuongea na katika kuongea kama mdogo wake, anishauri kama mdogo wake. So mimi Harmonize ni mwanangu, ni mshikaji wangu pia, tuna chat, tunaongea vitu vingi, ananishauri vitu vingi pia. Mimi sometimes nikiona kazi nzuri naambia bro imeua, anajua hivyo. So kuna tulipiga picha na Lina. So zile picha kama brother akaona mdogo wangu mbona kama vile huko sijamzoea, akaniuliza mdogo wangu vipi au ndo namna gani, unajua. Nikamwambia hamna, ni picha tu hivyo. So ilisha hivyo.